Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ameitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotuma nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonaventura, Watakatifu Fransisko na Klara wa Asizi, Mtakatifu Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tuombe. Ee Baba mwenye huruma, unayetulisha sakramenti za mbinguni, utuwezeshe kuiga daima mifano ya familia takatifu, ili baada ya taabu za hapa duniani tuunganike nayo katika ushirika wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tusikilize matangazo. Leo ni Dominika ya Familia Takatifu mwaka A wa Kanisa. Leo ni Dominika ya Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu mwaka A wa Kanisa. Dominika ijayo ni Dominika ya Epifania mwaka A wa Kanisa. Pia ni Dominika ya kwanza ya zaka kiparokia. Basi tujiandae. Tunazishukuru jumuiya zote zilizofanya usafi na usimamizi katika Dominika hii. Mungu awabariki. Dominika ijayo zamu itakuwa kama ifuatavyo. Misa ya kwanza itasimamiwa na jumuiya Mtakatifu Achilles Kiwanuka. Misa ya pili itasimamiwa na jumuiya Mtakatifu Adolf Bukasa. Misa ya tatu itasimamiwa na jumuiya Mtakatifu Andrea Kagwa, na misa ya nne ya jioni itasimamiwa na jumuiya Mtakatifu Ambrose Kibuka. Tunaomba jumuiya zote zifike siku ya Jumapili siku ya Jumamosi saa 9 kwa ajili ya usafi. Matoleo ya Dominika iliyopita, jumla kuu ilipatikana matoleo shilingi 3,727,800. Matoleo ya Noeli, jumla kuu ilipatikana shilingi 15,649,050. Matoleo ya sikukuu ya Mtakatifu Stefano tarehe 26, jumla kuu ilipatikana shilingi 1,903,100. Tunawashukuru wote waliotoa na Mungu awabariki. Matoleo ya shukrani kwa wiki hii, kanda ya watakatifu wafia dini walikuwa na misa la somo na wamechangia shilingi 100,000. Wazazi wa watoto wa kipaimara waliopata tarehe 21 wanamshukuru Mungu na wamechangia shilingi 440,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kujibu maombi yake, amechangia shilingi 10,000. Evans Michael anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, amechangia shilingi 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kutimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, ametoa shilingi 50,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ulinzi aliompatia kwa mwaka 2025, anaomba baraka za 2026, amechangia shilingi 19,000. Georgina Masalu anamshukuru Mungu kupitia maombezi ya Yesu Ekaristi kwa kumjalia kupata kazi, ametoa shilingi 100,000. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kuwavusha mwaka 2000, kwa kuwavusha salama kwenye changamoto waliopitia, wametoa shilingi 100,000. Familia moja inamshukuru Mungu kwa mjukuu wao Nore Rose kutimiza miaka 14 ya kuzaliwa, wamechangia shilingi 25,000. Jacqueline Glai anamshukuru Mungu kwa kufaulu mitihani na kumaliza chuo salama, ametoa shilingi 30,000. Familia ya Mendus Mara wanamshukuru Mungu kwa baraka anazowajalia na wametoa vifaa pamoja na ufundi kadhaa kuandaa pambo la mtoto Yesu. Jumla wametoa shilingi 1,144,000. Harriet Msagati Machube anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 54 ya kuzaliwa, anaomba baraka tarehe 27 mwezi wa 12, anaomba baraka kwa Mungu, ametoa shilingi 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ulinzi wa mwaka mzima kwa familia yake na anaomba baraka kwa mwaka 2026, ametoa shilingi 500,000. Juliet Likwalile anamshukuru Mungu.
Kutoka hapa parokiani wanatarajia kufunga ndoa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2026. Tuwaombee hawa waweze kufika katika sakramenti hii, na mwenye kizuizi amtaarifu baba paroko mapema. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunajua tunaendelea na sherehe yetu kama alivyowaambia baba, sherehe zetu za Noeli. Tutatakiwa wote kuja hapa kwa ajili ya kumsalimu mtoto Yesu. Lakini kabla ya hivyo, ninaomba viongozi wale ambao wamekuja na bahasha tuje hapa mbele ili bahasha hizo ziweze kubarikiwa. Tunaomba viongozi tuje mara moja. Baada ya baraka, nitaomba tutaanza sasa kuja kwenye pango la mtoto Yesu. Tutaanza na huku kuanzia nyuma mabenchi haya. Kwa hiyo tutakusanyika pamoja hapa mstari mmoja, tutakuja hapa mbele. Tutamkuta kiongozi atatuongoza namna ya kwenda, na vile vile kutoka huku nyuma nako tutakuja moja kwa moja kuja hapa kwa ajili ya kutoa hiyo. Karibuni hapa baba, karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya imani na upendo mkubwa ulioweka ndani ya wanao hao ambao wamekutolea wewe sadaka. Wanakushukuru kwa zawadi ya mwanao Yesu Kristo aliyezaliwa kwetu, ambaye anakuja kutuletea wokovu na uzima. Naomba wabariki wao wenyewe, bariki kila mmoja, bariki familia zao, bariki jumuiya, endelee kulibariki kanisa lako kwa uzima, na kwa sababu ya ukarimu huo baraka yako endelee kusambaa daima daima katika maisha yetu, katika maisha yao hao wako binti, katika maisha yao pamoja na Yesu Kristo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi niwakaribishe moja kwa moja kama alivyotuambia kiongozi, tuje kumwona mtoto Yesu.
Atakuhudumia ipendezavyo, akikuinua inuka hivyo, nitakuombea heri Tumsifu Yesu